Okay, welcome once again ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories inalo zinazo au inayo letwa kwenu nami Alin German, call me German the Lioness Voice, or you can use German the Lioness Voice. Bwana, siku ya leo ndani ya Kasi Trending Story Table tuna story kuhusiana na Diamond Platnumz ampongeza Masudi Kipanya kwa kuweza kutengeneza gari la kutumia umeme. Bwana, mwimbaji huyu wa nyota wa muziki nchini Tanzania, nikimzungumzia Diamond kama nilivyosema awali, bwana ameweza kumpongeza mtangazaji na mchoraji katuni maarufu Masudi Kipanya kwa kuzindua rasmi gari lake ambalo ni la kwanza la umeme kutengenezwa hapa nchini. Kwenye ujumbe huo wa Diamond wa Insta story yake amesisitiza kuwa alichokifanya Masudi Kipanya kimeongeza chachu kwa vijana wengi kuamini kuwa hata Watanzania wana thamani na kuweza kufanya mambo makubwa. Fahamu bwana, gari hilo la umeme la Masud ni mwanzo au ni wazo ni wazo lake binafsi la ubunifu ambalo lilimchukua miezi 11 kukamilika. Narudia tena. Gari hilo la umeme la Masud Kipanya ni wazo lake binafsi. Jamani, ni wazo lake binafsi. Ubunifu ambao ulimchukua miezi 11 kukamilika. Miezi 11 kukamilika. Ubunifu, ideas, everything humo ndani. Kuhakikisha kwamba ili gari linatengenezwa litakuwa hivi, litakuwa vile, vyote vimechukua miezi 11. Okay, mwana bwana, mimi pia I was so surprised kuona lile gari la umeme. Umeona, na pia watu walijitokeza wengi kwenda kuangalia, kwenda kufanya kushuhudia jinsi ile gari linafanyaje kazi, kupata short history kuhusiana na ile gari. Umeona, kuhusiana na ile gari, umeona. Kwa bwana Diamond Platnumz ameweza kumpongeza Masud Kipanya kwa alichokifanya, na pia ameweza kusema kwamba kupitia gari hilo ambalo ameweza kulibuni Masud Kipanya, gari la umeme, limeongeza chachu kwa vijana kuamini kwamba Tanzania pia inaweza kufanya jambo hilo. Ikumbukwe jamani, kuna watu wenye vipaji vingi sana, vingi. Nikizungumzia kuna mmoja kati ya vijana pia aliweza kubuni kifaa ambacho kinaweza kikamsaidia mlemavu, umeona, mlemavu kuendesha gari. Yaani kuna kifaa ambacho kina breki ambaye yani kina system ya brake zote mbili. Kuna system ya brake ya mguu mmoja, kuna system ya brake ya mguu wa pili, na pia kuna system brake ya miguu yote miwili pamoja na gia. Yani I was like, we are blessed with talent. Umeona, tumekuwa tumeblessiwa na talent. Sema tu hatujawahi kujua on how to present talent zetu, au kwa kuogopa kwamba sisi bado tupo chini kwenye technology, au labda kuogopa kwamba mimi labda bado sina kiwango cha pesa ambacho kinaweza kikanikwimu. Hapana, you guys, unaweza ukachora your ideas taratibu taratibu, sio lazima ufike mbali. Unajua taratibu, ukiwa unaandika ideas zako, unaweka vizuri, una prepare yourself, alafu unajipanga. Unajua kidogo ukianza kubuni kidogo ndio kitakuwa kuja kikubwa. Ikumbuke pia kuna mwanafunzi kutoka chuo cha NIT pia aliweza kutengeneza gari linalotumia mabetri, linachajiwa, in short ni la umeme pia, na liliweza kwenda kwenye nini, kwenye mashindano ya science and technology. Umeona, kwenye maonyesho liliendaga hilo gari, lilienda. Umeona, na pia serikali pia iliunga mkono ile gari. Nakumbuka pale chuo cha NIT lilizungushwa sana, yani lilisambaa sana obviously. Na viongozi mbalimbali walienda kushuhudia lile gari. Kwa hiyo tunaona kwamba Tanzania tunaenda sehemu fulani hivi sahihi. Masud Kipanya ameweza kutoa gari lake, lakini kuna mwingine yupo anasubiria labda mtu mwingine aweze kumsupport. Guys, tumia hizi social medias, posti, jirekodi, Go live, nini, fanya everything kwenye social media na kitu chako kitakuwa amazing, reported directly and immediately. Kwa mimi niseme tu okay, congratulations sana, congrats kwako Masudi Kipanya kwa kuweza kufanya jambo kubwa la kuweza kufungua taswira na dhima nzima ya Tanzania kama sisi tumebarikiwa with good things, with good talent. Yes. Okay, tukiachana na story nzima kuhusu pongezi ambalo Diamond Platnumz ameweza kumpongeza Masudi Kipanya kwa kuweza kugundua gari la kutumia umeme. Tunaenda nchini Marekani. Msanii August yuko mbioni kusaini dili la pesa nyingi la uchapishaji wa kitabu maalum kuhusu mahusiano yake yeye pamoja na mke wa Will Smith, nikimzungumzia Jada Pinkett Smith. Umeona, August ataongelea mahaba na Jada alivyo kwenye nyumba za Will Smith wakati Will akiwa kwenye safari za kikazi na jinsi mahusiano hao walivyoathiri au yalivyoathiri kazi zake za muziki baada ya dunia kujua. Yaani huyu msanii August yuko mbioni kusaini dili ambalo linaenda kutoa siri nzito kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na mke wa Will Smith, mwigizaji maarufu sana duniani Will Smith, huyu ambaye ndio yule aliyemchapa kofi, yule mchekeshaji Will Smith. Umeona? Na hii story inakuwa ni baada ya relationship yao ambayo ilikuwepo ya muda, na pia waliweza kuspend time kwenye nyumba yao, nyumba ya Will Smith wakati Will Smith akiwa safarini kikazi. Jamani, jamani, jamani. Watu people mnasubiria kwamba things ndo zinakuwaga worse, ndo mnaanza kuleta hivyo vitu. Ulikuwa hapo wapi wewe enzi hizi mbanga mbanga za Will Smith kumzaba Chris Bao, mnakuja sasa hivi kuleta hizi stories jamani, eh? Bwana, watu wengi bwana wanataka kujua kilichotokea August mpaka kufunga au mpaka kufunguka, umeona, kupitia kitabu hicho, na wanauliza kwamba ni nini ambacho kiliweza kumfanya August kuacha mziki. What was the main story? Sawa, tunajua the main story ambayo ameelezea hapa, chanzo ambacho ilikuwa ni mapenzi ambapo iliweza kujulikana, lakini what was the main ambacho hicho sasa unajua baada ya kujulikana akasema let me go back, let me kuacha nafasi moja nyuma, mbele, nyuma, sio mbele, nafasi moja nyuma, hatua ya nyuma, sio hatua ya mbele. Umeona, kwa kupitia kitabu hiki hapa kitaelezea vyanzo, mahaba, kila kitu ambayo ameweza kuspend na Jada Pinkett Smith, Pinkett Smith. Umeona? Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza August yuko wapi? Mwimbaji wetu yuko wapi? Sasa automatically anarudi na bonge la hit history novel things. Mimi I can't wait. I can't wait. Mamna, mi nataka kujua what was the main, main, main problem ambayo iliweza kumfanya huyu sasa August kuweza kuacha mziki. Na pia I want to know what is the main purpose ya August kutoa hichi kitabu. Yaani tumekuwa na miaka mingapi mpaka sasa hivi tuko huu mwaka, and baada ya hizi kashikashi ndo you want to give out the book, you want to sign up the project. Mimi I will still do my search na kujua kwamba kitu gani kiliweza kufanya na kwa nini sasa hivi. Umeona? And I will be the first one kuproduce hapa hapa kwenye Kasi Media ndani ya Kasi Trending Stories. Nikwambie tu wewe usiache kufuatilia Kasi Trending Stories. Ni sehemu ambapo tunakuwa tunakuletea stories mbalimbali ambazo zina make headline, si ya Tanzania tu, nje ya Tanzania, Nigeria, Uganda, South Africa, Mozambique, America, South Korea, Korea and China, Australia, every Paris, every country. Sisi tunamulika. We have darubini. We have what? We have darubini. Okay, I do go by the name Aline German, German the Lioness Voice, or you can use German the Lioness Voice. And hii ni Kasi Media. Ndani ya Kasi Media kuna Kasi Trending Stories. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupa comment yako ya kibabi and I will be there to comment back and read your comment. Niseme tu I love you and stay blessed. Thank you for watching and following us. Bye bye.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.